Nilikuwa namweleza mtu kwamba Mama Samia na wakati mgumu. Atake asitake, atake tuseme asitake, ana wakati mgumu. Samia Suluhu ana wakati mgumu. Kwa nikueleza, ameaminiwa na Mungu atunze watu, alafu watu wanauawa mikononi mwake. Usidhani kitu kidogo hichi. Na kuna watu mkimwona Samia mnadhani yuko salama, hayuko salama. Asipoambiwa na binadamu, damu zilizomwagika zinamwambia. Na asipoambiwa na damu, malaika watamwambia. Asipoambiwa na wanadamu, hukumu ya milele inamsubiri. Usidhani yuko salama, yuko yule mama. Na wakati mwingine mnaweza mkamtazama mkazani anapenda haya, hapendi tu. Nilieleza hapa siku moja wakati wa unabii, nikamwambia hata Samia mwenyewe yaliyotokea juu yanakotokea. Kama Mungu ameruhusu, huwezi kuyazuia. Mtu mmoja akaniambia ukiwa unahubiri usimtaje Samia. Kwani wa kwako? Ameambia mimi Samia naishi nchi gani? I'm a Tanzanian, born in this country, a servant of God. I pray for her. Kama namwombea nitamwambia kinachomhusu. Si kwamba anataka, ana hali ngumu yule. Muombeeni tu. Msipomwombea atakufa. Ehe. Muombeeni yule mama. Daniel anaelewa lol kwamba nikijichanganya nikamwabudu Dario, hasira ya Mungu itainuka. Kwa nini wateule wangu wameanza kuabudu mizimu? Atamuua. Kwani mmesahau alimfanyaje Belshaza? Someni amemfanyaje sura ya 5 Belshaza. Biblia inasema naye Belshaza alipoinuka akaenda akaita vyombo vya nyumba ya Mungu, akavileta ikulu, akavinywea yeye na makonkubini. Alafu ghadhabu ya Mungu ikainuka, kiganja kikaandika kwenye ukuta mene mene peres na tekeli. Wakatafuta kukisoma hayupo. Daniel aletwe. Akasoma akasema, umepimwa, umeonekana umepungua, na ufalme wako umepewa wengine. Msipomwombea Mama Samia, taabu hii. Sio iombea Tanzania, kabla ya Tanzania, ombea anayeitawala. Damu za Watanzania zinatakwa mikononi mwake. Kwani kwa walioua tu? Unajua watu wakisikiliza watu wanasema polisi wameua watu, sijui watu wameua watu. Ngoja nikwambie, kuna uwezekano mkubwa mbele za Mungu. Mshtakiwa namba 1 Samia. Wewe sio ni mchezo. Akikuamini Mungu akakupa kiti, iwe amekupa dikteta, au amekupa kwa wizi wa kura, iwe amekupa kwa demokrasia umepigiwa, iwe amekupa umekufa, umeamka umeshakuwa rais, jua amekupa watu. Ngoja nieleze, mkiona mtu amekuwa mtawala, elewa ni mmiliki wa watu. Nchi haiwi nchi kwa sababu ina magari. Nilimsikia waziri mmoja mpuuzi mmoja, eti anasemaje? Eti anasema wamechoma vitu. Unawezaje kulinganisha damu ya mtu na mwendo kasi? Damu ni kitu kingine ati. Ngoja nizungumze namna hii kwa sababu nimeitwa kwa kazi hii. Ngoja nikueleze sile. Kuna nyakati unatakiwa kumlinda uliyepewa. Nami nitamlinda Samia. Nitakulinda mama, hata ufanyeje nitaendelea kukuombea. Baba akafute damu mikononi mwako, jina lako liondolewe katika vitabu vya wauaji.